Nakukaribisha sana kutazama kipindi hiki kizuri kinachoitwa Maarifa Time, kinachoandaliwa na kuletwa kwako na mtumishi wa Mungu Faraja Gasto. Naamini utabarikiwa, utajifunza mengi. Pia unaweza kufuatilia mafundisho mbalimbali kupitia blog ya mtumishi wa Mungu Faraja Gasto inayoitwa maarifatime.blogspot.com. Mungu akubariki. Karibu sana. Natumaini ndugu yangu unaendelea vizuri. Mungu ameendelea kukutunza kwa ajili ya utukufu wake. Mimi ndugu ya Faraja Gasto ambaye nakuletea kipindi hiki cha Maarifa Time. Leo nataka kufundisha somo la kichwa kinasema kuishi kwa imani. Neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema mwenye haki ataishi kwa imani. Na mwenye haki ni nani? Kile kitabu cha Warumi sura ya 5 ule mstari wa kwanza inatujulisha kwamba sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo tumehesabiwa haki mbele za Mungu. Kwa hiyo sisi ni wenye haki mbele za Mungu. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ni sawa na kusema Mkristo ataishi kwa imani. Sasa kama umekuwa unapata shida ya kuelewa kuishi kwa imani maana yake nini, nisikilize vizuri. Nianze kusoma kile kitabu cha Warumi sura ya 5, sorry, Warumi sura ile ya 10 ule mstari wa 17. Warumi 10 ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Kwa tafsiri nyingine ni sawa na kusema hivi, mtu anapata imani ndani yake anaposikia neno la Kristo. Sasa kuishi kwa imani maana yake nini? Kuishi kwa imani ni kuishi kwa kutendea kazi kile ambacho umekisikia ambacho kimetokana na neno la Kristo au ambacho kimetokana na neno la Mungu. Unapotendea kazi kile ambacho umekisikia ambacho kimetokana na neno la Mungu, maana yake ni nini? Mungu anakutafsiri kwamba unaishi kwa imani. Lakini ukiishi kwa kutotendea kazi kile ambacho neno la Mungu linasema, maana yake hauishi kwa imani. Na Biblia inasema kutokuishi kwa imani ni dhambi.